Onyesho lililopita kwenye Grace na Asili Yangu.
Tumezoea kuona ukatili wa watoto ambao wanafanyiwa kama kubakwa, kupigwa, kuishi maisha magumu. Tunapozungumzia ukatili wa urembo dhidi ya watoto, wewe kama wewe umelipokeaje au unalichukuliaje au unaliangalia katika engo zipi?
Kemikali yoyote ama kipodozi chochote unachokitumia kwa dhamira ya kubadilisha rangi ya ngozi yako, ndani yake kuna kemikali ambazo zinaweza kuwa hatarishi kwa mtoto bila kuzitaja majina. Kwa nini? Kwa sababu tayari formula ya hichi kipodozi imetengenezwa kukiuka misingi ya kawaida ya ufanyaji kazi wa mwili.
Yaani nimeamua kuwa mwanaharakati wa kuharakatia hichi kitu, nataka mpaka nikione kimetokea.
Sure. Yeah. Okay.
Kina mama waelewe, kina baba wasikie.
Yeah. Yeah.
Sasa hapa tunaweka ni kwamba mwenye masikio na afanye nini? Na asikie.
Nasikie.
Ya, tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kama unavyojua mada yetu ya leo inahusiana na ukatili wa watoto dhidi ya urembo. Niko bado na Dr. Roger. Na Dr. Roger, tulishia pale ambapo ulisema kwamba ulikutana na mtoto wa miaka 8 ambaye alianza hedhi mapema.
Nimekutana. Yes. Yeah. Hedhi mapema. Kwa hiyo kwa kutambua kwamba mtoto tayari ameanza hedhi mapema, binafsi ni mtu ambaye ninapokutana na changamoto za aina hii huwa ninatafuta vyanzo vingi ambavyo vinaweza vikazunguka changamoto. Nikaanza kufuata historia ya mama.
Lakini zamani hivi vitu vilikuwa havipo. Mtu anapata hedhi akiwa na miaka 14, 15, 16, wamekomaa.
Havikuwepo. Yes, wakiwa wamekomaa. Yeah.
Lakini sasa hivi miaka 8, kweli hata mimi na mtoto wa rafiki yangu miaka 9 alipata hiyo, mama yake alilia kabisa.
Ni mapema sana.
Nikamwambia unalia nini? Ndio mabadiliko. Nikaa nahisi labda ni haya majunk food. Kumbe sio.
Vitu vingi vinaweza vika accelerate, vikachangia hii process.
Sikuwa nimewaza swala la viambato sumu kwamba ukipaka vinaanza vikaleta mikorogo mpaka ya hormone imbalance.
Lakini mimi sasa nikaenda mbali zaidi kutazama historia ya mama wakati wa ujauzito wa yule mtoto. Nikatazama, yes, ni kwa namna gani alikuwa anaishi, ni kwa namna gani alikuwa lifestyle yake ilikuwaje.
Daktari bora wewe. Yeah.
Mbali na vitu vyote, nikagundua mama yule alikuwa kwenye kipindi cha kujichubua hata wakati huo ambaye bado ninakutana naye. Na kilichonifanya niende mbali kurudi nyuma ni kwa tayari nilikuwa nimeshamuona. Kwa sababu unajua mtu unapomuona rangi ya ngozi unajua kabisa kwamba huyu naye amejihusisha kwenye changamoto ya matumizi ya vipodozi viambato sumu. Lakini kwa dhamira ya kutaka kutambua wakati wa ujauzito, ilikuwa nataka kumthibitishia kuwa kwa namna ameishi kwenye maisha ya ujauzito ni kwa namna amesababisha hiki kinachotokea kwa mtoto. Lakini changamoto ilikuwa imekwenda mbali zaidi, kwa kuwa sio mama alikuwa ameishia tu pale baada ya ujauzito. Kuna nyakati wakati ya mtoto ana miaka, nadhani miaka 4 mpaka kufikia hii miaka 8, mtoto akawa anashiriki kupaka baadhi ya vipodozi ambavyo anavipaka, yes, anavipaka mama yake.
Mtoto.
Na hii inawezekana kabisa.
Ngoja kwanza.
Yeah.
Rudia tena.
Nasema hivi, kuna namna mtoto alikuwa anashiriki kupaka vipodozi anavyopaka mama yake
Akiwa tayari ameshazaliwa.
akiwa tayari ameshazaliwa. Na hii
Miaka 8 alianza.
akiwa na miaka 4, yani wakati huo ana miaka 4 mpaka anafika hapa miaka 8.
Nataka kujua hapo dokta, unajua na tutatusaidia pia wengine.
Yeah.
Alianza kushiriki kupaka vipodozi vya mamake akiwa na miaka 4, kwamba alikuwa anapaka kwa kujua au kwa kutokujua.
Akiwa.
Mama, unajua kina mama tu, ukiingia kwenye dressing table yetu unakutana na vipodozi kama vyote, utafikiri sisi ndio wenye duka tunauza vipodozi mbalimbali.
Yeah.
Sasa yeye alikuwa anachukua vipodozi vyake vya mamake anapaka, au mama yake ndo alikuwa anampa apake? Tusaidie hapo.
Sehemu zote mbili zimehusika. Kwanza, mama alikuwa anaruhusu mtoto kupaka vile vipodozi. Nyakati nyingine, kwa sababu si unajua unapotumia aina hizi za kemikali, unapopaka unaweza kukuta labda ngozi na kubali, lakini kama inakataa kwa namna fulani.
Mama anakwenda maili moja zaidi kutafuta njia nyingine ya kumsaidia mtoto kutatua lile tatizo. Kwa hiyo hii ina maana mama alikuwa anampa, lakini pia mama ameruhusu mtoto kushiriki kwenye matumizi ya vile vipodozi.
Alikuwa anataka awe mweupe au?
Yes, na hii ndio sehemu ambayo
Na ndio tunaona kweli watoto sasa hivi wengi wanapakwa vipodozi vikali.
ni kweli.
Mtoto mweusi, kwa sababu unakuta mtoto mweusi, mtoto anazaliwa mweusi, baba mweupe, mama mweupe, mtoto cheusi nti.
Yeah.
Sawa?
Wanafanyaje zaidi ya kumpa vipodozi vya
Ndio anaona sasa huyu mtoto anaweza nikaonekana labda kapo nje, kumbe sio.
sio wangu. Yeah.
Kwa hiyo anampa vipodozi. Kwa hiyo na mama yule, tusaidie dokta, unajua unanielewa? Kwa sababu tunataka na mama mwingine hapa afanye nini?
Nakuelewa.
Apone.
Aelewe, yeah.
Yule mama alikuwa ni mweupe, si ndio?
Yeah.
Je, ngoja dokta, pole pole, twende pole pole.
Yeah. Yes. Sure.
Tunataka kuponya watu hapa.
Yeah.
Baba naye alikuwa mweupe.
Baba yake sijapata nafasi ya kuonana naye kwenye that consultation, lakini baba yake ni mtu mweusi.
Okay.
Mama alikuwa ni mtu mweusi ambaye ameamua, yes, kutumia vipodozi viambata sumu ili awe mweupe.
Alijichubua akawa mweupe.
Sawa? Baba ni mtu mweusi. Na hii ni sehemu ambayo mtoto huenda asitizame, mtoto wa kike hususan, asitizame zaidi namna gani baba anaishi kuliko mama anavyoishi. Na hii ndio sehemu muhimu ambayo nilikuwa nataka niilenge.
Na tunakuja hapo hapo.
Yeah.
Ni nini ambacho mama kilikuwa kinamfanya ampe mtoto vile vipodozi apake ili awe mweupe? Kwa sababu najua ulisema ulimuita ukamuoji.
Yeah. Yeah.
Labda hivi ninavyokuuliza mimi labda wewe ukuoji, lakini nataka kumpata mama, dhamira yake hasa ilikuwa ni nini kwa mtoto wake
Okay.
kwa kutumia hivi vipodozi awe mweupe kama yeye alikuwa anaona haya akitembea naye mtoto cheusi yeye mweupe, mtoto alikuwa hana mvuto, hakuwa anapenda rangi yake au ni nini? Yani nataka kukijua hapo, ili na mama mwingine anayesikia hapa aache hicho kitu, au alipaka tu, aliamua tu apake tu.
Dhamira ya kwanza ambayo inamsukuma mama kumwacha mtoto kuingia kwenye mitindo ya vipodozi anavyovitumia yeye ni dhamira ambayo ilimsukuma mama mara ya kwanza kuingia kwenye mfumo husika.
Mm. Mm. Mm.
Na hii nitaisema hivi, kama ikiwa mama alikuwa mweusi lakini hakujiamini, hakuwa na self confidence, sawa?
Mm. Hatukujiamini wengi, hata mimi nilikuwa hivyo.
Yes, hakuona kwamba yeah.
Mm. Kwa sababu sikuwa na elimu dokta. Leo washukuru Mungu hawa wakina mama hapa ambao wanapata hii elimu, sasa ni wao kuamua kuichukua au kuto kuichukua.
Okay. Kutoichukua. Kwa hiyo kwa namna hiyo kuna namna ya afya ya akili ya mama pengine hata kabla ya kubeba ujauzito haikuwa sawasawa kwenye misingi muhimu ambayo inaamua afya yake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kuwa yeye hakuwa kwenye misingi mizuri ya afya ya akili yake, kama tunasema self confidence, ile self criticism, kuna vitu vingi sana huwa tunavitazama kidogo kwenye upande wa saikolojia. Vitu vile huwa haviishii pale tu. Hapana, anaviona mpaka kwa mtoto wake. Kwa maana mbona mimi kama mimi ni mweupe lakini mtoto mweusi sana hivi, tukitembea tutafananaje?
Mm. Mm.
Ngoja kwanza nichukue kidogo nimpake pake. Unanielewa? Kwa hiyo hizi ni zile tunasema ni psychological insights. Ni mambo ambayo ukitazama kwenye misingi ya kisaikolojia ndio unaweza ukaona kumbe mama aliamua kumwacha mtoto ashiriki kwenye matumizi ya vipodozi viambata sumu, sio tu kwa sababu yeye mwenyewe anatumia, hapana, ni kwa sababu yeye mwenyewe haamini kama mtoto anapaswa kuonekana mweusi kama anavyoonekana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa namna hii imeongeza riski ya mtoto kuingia kwenye vile vipodozi, na sio tu imeongeza riski, imeongeza hatari nyingine ambazo kwa sasa zikawa zinamshambulia mtoto kwenye afya yake.
Nini athari zake?
Kama hivi mtoto ameingia kwenye hedhi mapema zaidi.
Mm.
Mbali na kuingia kwenye hedhi mapema zaidi, mtoto yule ana changamoto nyingine za sehemu ya hedhi ambayo hakupaswa kuwa nazo.
Mm. Mm.
Maumivu makali wakati wa hedhi, kwa mwezi anaweza kuingia hedhi mara tatu, mara nne.
Mm. Mm.
Inamfanya kwenye kipindi ambacho labda pengine alikuwa anapaswa kukaa shule kwa ajili ya kuhudhuria masomo yake vyema, anapita kwenye changamoto ambazo hakupaswa kupita nazo kabisa. Mtoto wa miaka 8 anaweza kuwa ni mtoto wa darasa la 3 la 4.
Mm.
Sawa?
Mm.
Mtoto kama amenani vizuri labda darasa la 5 kama amewahi kuwaishwa sana shule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, mtoto ambaye labda anaanza kushughulika na masuala ya kuvaa pedi kwenye umri wa kwenye darasa la 4, darasa la 5, unadhani anaweza kuwa na saikolojia ya aina gani?
Na miaka 8 alafu hata hajipati vizuri, hajajipata, amna. Kwanza hata akiona tu anawaambia wenzie.
Unanielewa eh?
Mhm.
Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo baada ya kufanya mazungumzo ya kina na yule mama, na yule ndo alikuwa mtoto wake wa kwanza, Nikamfungulia haya mafumbo, nikamwambia fumbo la kwanza ulilokosea ni hapa wakati wa ujauzito wako, ulifanya 1 2 3, kwa sababu Yesu ndo amesema na amekiri kwamba alikuwa anawahi kufanya hivyo vitu.
Mm.
Lakini sehemu ya pili ulioikosea ni hata baada ya kujifungua. Nikukumbushe, ukiacha kumruhusu tu mtoto kuvitumia, bado ulikuwa unapaka kwenye mwili wako, unachukua chuchu.
Labda hapo hapo baada ya kumwambia kwamba wewe ndio umesababisha, aliweza kulipokea?
Yeah. Alipokea vizuri sana.
Alionyesha ushirikiano wote na wewe?
Na huko ndipo ninapotaka ni share.
Alijutia?
Sawa, nimfahamishe mama mmoja ambaye anatutazama leo na anaamua kutaka kubadilika. Kwa baada ya kumthibitishia hilo, kumfungulia hayo mafumbo, sawa, kumuonyesha ni kwa namna gani kemikali zile zinaweza zikaingiliana na sehemu ya mifumo ya maumbile ya mtoto, ni kwa namna gani saizi anathibitisha kwamba mtoto wake yupo kwenye, yes, yupo kwenye changamoto hii, lakini
Yuko kwenye changamoto hiyo ya. Anapata hedhi mapema, anapata maumivu makali, hausomi vizuri.
vyanzo vyake ni nini? Nikamfungulia hilo fumbo. Kwa hiyo kwenye kumfungulia lile fumbo, kwanza alilia sana yule mama, alilia mno mno, lakini pia alikiri wazi kuwa hayuko radhi kuendelea na mifumo ya matumizi ya vipodozi viambato sumu kwenye kipindi chote cha maisha yake tangu pale.
Kama mie nalia mpaka kesho.
Kwa hiyo tulifanya session zaidi ya 4 za yule mtoto, kwa sababu ilibidi tuanze kumcancel mtoto. Wakumbuke watu hawaelewi, lakini pale ambapo unatengeneza dhamira ya tabia ya kutumia aina ya kipodozi kuchubua ngozi yako, kubadilisha rangi,
Wakati huo mlimfanyia counseling mtoto alikuwa ameshafika miaka mingapi?
mtoto mpaka tunahitimisha naye alikuwa na miaka 9.
Okay.
Kwa hiyo tulidumu kidogo kwenye kipindi kirefu, na kwa namna yoyote ile ambayo tulikuwa tunafanya hizi counseling session na kadhalika, dhamira yetu ilikuwa ni kumlinda yule mtoto kwanza kutoka kwenye hizi changamoto ambazo tayari zimeshamwanzia, lakini pia aelewe mbele yake kuwa hawezi kupaswa kwenye kukaa kwenye uhatarishi wa matumizi ya vipodozi vya ambato sumu, kwa sababu kwa njia yoyote ile kwa kufanya hivyo kutaendelea kuharibu mifumo yake ya homoni, kutaendelea kuharibu mifumo yake ya ngozi, na nyakati nyingine ni sehemu kubwa sana ambayo huwa inasababisha kansa mbalimbali wakati wa terminal age, wakati wa mwishoni mwa maisha yetu.
Sawa.
Kwa hiyo kuna namna tulizungumza na mama.
Ndio maana kansa nyingi sana sasa hivi dokta.
Yeah. Kuna namna tulizungumza na mama, tukazungumza na yule mtoto. Nikapata nafasi ya kuja kumuona babake, nadhani ilikuwa ni kwenye session ya 4. Babake ni mdogo, mtu wa kusafiri safiri. Kwa hiyo kwenye mazungumzo yetu nikajaribu kuona ni jinsi gani nitamfikia pia na Mister. Nikapata nafasi kweli kwenye kliniki ya mwisho, nakumbuka alikuja na mume wake. Mume wake ni mtu mweusi tu kabisa. Na nimejaribu kusikia insights za yule mumewe kwa namna gani yeye anafikiria. Ni kwa vile mume wenyewe hakuwahi kuiona kwamba ni changamoto, hakuwa na hiyo elimu.
Na alikuwa anajua mke wake anatumia vipodozi vikali.
In fact alikuwa anajua. Kwa nini? Kwa sababu si anaona namna ya vipodozi vinavyotumika, na wakati mwingine ana provide fedha kwa ajili ya kwenda kununua.
Okay. Yeah. Mke apendeze. Kwa hiyo kumbe wanaume pia na nyinyi mnachangia sana sisi.
Yes, lakini kwa sehemu kubwa sana tunachangia. Sawa, eh? Lakini baada ya kuzungumza
Mnapenda weupe, eh? Mnapenda weupe. Mm. Mhm.
na yule mama na kuzungumza na mumewe, kama ipo sehemu ya familia ambayo wanaweza kuja kunishuhudia, ilikuwa muda mrefu, nadhani mwaka 2010, 2020 ndo nilifanya hiyo consultation.
Mm. Mm. Mm.
Wanaweza kunishuhudia mabadiliko juu ya afya yao ni wao. Kuna namna yule mama ngozi yake alipita kwenye changamoto wakati anaamua kuanza matumizi ya vipodozi vya ambato sumu, na hiyo ni sehemu ambayo nilihusika sana kwenye kuhakikisha namsimamia mpaka akae sawa.
Na hamna sehemu ngumu kama hiyo, kutoka kwenye viambato sumu dokta, kuja kwenye uasilia kama kina Dr.
Huwa inasumbua sana.
Elizabeth hapa.
Yeah.
Nakuelewa unavyoongea hivyo, najua the way alivyopita, na hata hivyo alikuwa ni mwanamke wa shoka, na alifanya hivyo kwa sababu alipata support kutoka kwa mume wake.
Unanielewa eh? Amen. Kwa hiyo isingekuwa rahisi na isingekuwa rahisi.
Bila hivyo mpaka leo angekuwa anaendelea. Nakwambia mimi kweli, usingemuita mume wake kumzungumzisha hili mpaka kesho, kwa sababu angekuwaje mweusi ghafla, mume kashazoea kumuona mweupe bwana.
Yeah. Yeah. Angekuwa namna hiyo. Kwa hiyo tulikwenda vyema kwenye zile session zote tukamaliza, tukaenda vyema kwenye kumsimamia mama kuhakikisha anakaa kwenye misingi ya matumizi ya vipodozi asilia zaidi, lakini pia kumuondoa yule mtoto kwenye changamoto ambayo tayari ilikuwa imeshamkuta.
Mm.
Kuna namna wao wanaweza wakashuhudia kwenye maisha yao, lakini hii ilikuwa ni sehemu ya mfano ambao binafsi nimekutana nao kwenye meza ya huduma, na ipo mifano mingi zaidi inayofanana na hiyo. Lakini kwa nini mtoto unayemzaa mwenyewe, unayemlea mwenyewe ndani ya tumbo lako, Umuingize kwenye kemikali hatarishi kiasi kwamba zikaharibu sehemu ya mifumo ya maisha yake.
Dokta, dokta, tatizo ni elimu.
Yeah. I know.
Umenielewa?
Yeah.
Ni sawa na mimi, elimu hii ambayo tunaitoa hapa mimi na wewe dokta, ningeipata huko mwanzo nisingefanya na nisingefika hapa nilipo.
Mm. Mm. Yeah. Usingefanya
Shida ni kwamba elimu, hata hizi elimu tunazozitoa toa sisi kina Dr.
hakuna.
Elizabeth hapa, kwa sababu tunatengeneza vipodozi, umenielewa?
Yeah, okay. Yeah.
Watu wanaona kwamba huyu mama anaongea anataka ili afanye nini, auze vipodozi vyake, lakini sio kweli.
Vipodozi vyake. Sio kweli, sio kweli.
Grace Product.
Umepiga mswaki leo? Sasa mbona hauko huru kuzungumza?
Wewe uongee na mtu kwa uhuru. So unaongea kwa mtu unaambia sawa, au nitakupigia.
Hawa ni watu waliokuwa na tatizo kama lako.
Nilikuwa naumwa meno na nikaweza kung'oa jino moja, nikakaa baada ya muda nikaumwa jino lingine nikang'oa.
Meno yangu yalikuwa na ganzi. Ganzi kwa inanisumbua, yani nikipiga hivi nasikia meno yana ganzi. Sasa nikasema nina shida gani?
Kuwa na hali fulani, fizi zinavimba na zinatoa damu.
Kilinde kinywa chako kwa kutumia Zoazoa ya meno. Dawa hii inasaidia kuzuia harufu mbaya ya kinywa, fizi kuvimba, meno kutoboka na matatizo mengi ya kinywa. Unasubiri nini? Wakati Zoazoa wamekuja na suluhisho.
Baada kama ya kumaliza dawa moja, nilijikuta tayari naona mabadiliko, fizi zikarudi haziumi tena, zikaacha kuvimba.
Bado hujachelewa. Fika kwenye duka la Mangi Mangi au duka la dawa lililopo mtaani kwako, kisha mwambie Mangi, nataka Zoazoa ya meno. Kwa maoni, ushauri, fika katika ofisi zetu zilizopo Segerea Mwisho, au unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia namba za simu zifuatazo: 0782805777 na 0758999993.
Ukitabasamu umvutie unayemtabasamlia.
Yeah. Grace Product. Vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia Zoa Zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace Zoa Zoa lotion. Grace Zoa Zoa soap. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 Lotion. Zoa Zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sandem Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Mimi ni mwathirika nambari 1 wa vipodozi viambata sumu ambavyo havikuishia kuniumiza mimi, vikamuumiza kweli na mtoto wangu akiwa tumboni.
Naelewa.
Na dokta, una ushahidi kabisa wa mtoto wangu ambaye mpaka leo binafsi najuta, naumia, na nilimwambia, unajua wakati ule nahangaika kwenda kwa daktari.
Yes. Yeah. Yeah.
Nakushukuru sana Dokta Ngalika ambaye ni gaino, yuko pale Muhimbili, na dokta mwingine anaitwa Kimaro, walikuwa walikaa jopo kabisa, wanahangaika na mtoto wangu kwa sababu ya hormone imbalance, kukawa na vivimbe vimbe fulani ndani kwenye mayai, sijui nini ya kizazi.
Yeah. Muhimbili. Yeah. Yes. Yeah. Kwenye mayai. Yeah. Yeah.
Ni kizazi ni nini?
Kizazi, in fact unaweza sema nyumba ya uzazi.
Walisema ya nyumba uzazi vilikuwa vidogo vidogo.
Yeah.
Kwa hiyo mtoto henzi anaweza akamaliza hata miezi 6, na siku ikija mtoto ana maumivu kama yote. Yaani inabidi hata shule siku hiyo aende akafatwe. Na nikimchukua shuleni namkimbiza direct hospitali.
Okay. Hospitali nakumbuka.
Siku hiyo wakaitana Ngalika, piga sindano. Ngalika, unanisikia hapo ulipo Dr. Ngalika, isaruti kwako. Ngalika alihangaika na mtoto wangu vibaya mno. Mwaka juzi mpaka mwaka jana ndio ufumbuzi umoja kupatikana na mtoto wangu. Sikia mavipodozi ambayo nimeyapaka miaka hiyo, mtoto nilimzaa 2008. Lakini mtoto akuja kupata madhara na amepata naye, alipata naye hedhi mapema.
Yeah, muda mrefu mapema, yeah.
Lakini ndio mtoto aliishi kwenye changamoto hizo, hormone imbalance hazikai vizuri, kimeenda kimepita. Dokta mwenyewe ulihangaika mpaka ukasema dokta isaruti.
Yeah, ni kweli.
Baada ya yule mama kuhangaika kuna huko, kaitana jopo la madaktari pale Muhimbili, kutana hapo, zungumza. Madaktari wa kiume wanasema afanywe operation,
Yeah.
wakina Dokta Ngaliko anasema no, hakuna upasuaji hapa, tukimfanyia hapa mtoto operation ndio kizazi bye bye.
Hakuna upasuaji. Yeah, that was a good choice. Kimeishia huko.
Angaika huku na huku huku na huku. Mwaka jana ndio mtoto wangu amekuja kupata afueni, ndio at least, lakini sindano kama zote, vidonge kama vyote, sijui nini kama vyote.
Pata nakumbuka.
Dokta kanambia, dokta, naomba historia yako.
Yeah.
Na mimi nikampa historia yangu kama ulivyouliza.
Yeah.
Yaani ukiona madaktari ambao anaumia, anateseka na wewe, anapita na wewe umo, anatamani kujua nini, hebu nipate kujua ulikuwaje.
Kabisa. Yeah.
Dokta alinieleza pale, nikamueleza na mwanangu alikuwepo pale, alisikia akaanza kulia. Nilimuomba radhi, nikamwambia mwanangu, nisamee, mimi sikuwa najua, mimi nilikuwa natumia tu vipodozi, najua napendeza, lakini kumbe nilikuwa namuumiza.
Yeah. Yeah. Ulifanya vyema. Ni kweli. Mtoto.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, tunachoongea hapa tunamaanisha binafsi, naongea na maanisha, sio kila mtu anaweza kuzungumzia historia ya maisha yake, ilikuwaje, alitumia vipodozi vikaleta madhara haya, vikaleta madhara haya, vikamuumiza mtoto, vikaniumiza mimi, vikaniumiza baba.
Ni kweli.
Lakini mimi nafunguka. Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu nawapenda watu wengine na ni kwa faida kwa watu wengine, na mpaka tukapata na makansa kwa sababu ya mavipodozi.
Wengine. Yeah. Yeah. Ni kweli.
Na watu wananichekaga, mama ananywa kipara, sijui nini nini, mwanamke dhamira yake hatakiwi kunywa kipara, unatakiwa.
Yeah.
Sio kwamba napenda ndugu zangu.
Yeah.
Na ukiangalia watu wengi sasa hivi wanatembea kwenye mienendo ya vipara, lakini hawezi kukuambia kwa nini ananywa kipara, wanaficha vitu ambavyo wanavipitia.
Yeah. Changamoto ni nini? Yeah.
Sasa mimi kama nimejitoa kukueleza, kwa nini usinipokee? Kwa nini na wewe usiwaze na usikubali kufika hapo ambapo sisi tumefanya nini? Tumefika. Kwa hiyo Dr. Roger yuko hapa anaitoa elimu hii, natamani umsikilize vizuri, umuelewe vizuri.
Yeah.
Wewe ambaye bado hujaingia kwenye ndoa na bado hujawahi kuwaza kutumia vipodozi viambata sumu, na kushauri chonde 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 chonde, usiwaze, usifikirie wala usithubutu.
Never.
Mwisho wa siku utaishia kwenye matatizo.
Ni kweli.
Sijui kama unanielewa dokta.
Naelewa sana.
Urembo tunaupenda, lakini urembo ambao unakuletea madhara sio urembo sahihi.
Yeah. Sio urembo. Sio urembo.
Hapa leo tunachozungumzia ni ukatili wa urembo dhidi ya watoto.
Ni kweli.
Tunawakatili watoto wetu.
Yeah.
Tuwaache watoto dokta mpaka watakapofika umri wao huko, sijui miaka ngapi huko, aamue yeye.
Yeah. Waamue wao.
Lakini mpaka anakuja kuamua, elimu hii sisi tumeshafanya nini? Tumeshaitoa, kwa sababu ni vitu ambavyo viko kwenye YouTube, vitabaki humu, watu watakutana navyo, watavisikiliza.
Sure. Watajifunza.
Sasa akiamua yeye kutaka kansa, kwa sababu kansa siku hizi unaweza ukaitaka pia dokta, kwa kuamua tu kutumia hivyo vipodozi vikali.
Ni kweli. Wala sio uongo.
Lakini vipo vipodozi hivi hapa ambavyo mimi vimeweza kunisaidia.
Ni kweli. Asilia. Yeah.
Nimemsaidia mwanangu alikuwa ngozi kama kenge, kwa sababu nilianza kwanza kukikatili toka kikiwa humu tumboni kwa kujipaka vile vipodozi, lakini kumbe ninavyojipaka mimi na chenyewe kinafanya nini?
Yeah. Kinaathirika.
Kinaathirika.
Yeah.
Lakini hatukuishia hapo, bado kikazaliwa. Yaani nimekianzia ukatili tumboni, nikakizaa.
Yeah.
Baada ya kukizaa kile kibinti changu, bado nikaendelea tena kukikatili na vipodozi viambata sumu.
Yeah.
Sasa mimi napaka.
Very sad.
Kwa hiyo ninapopaka na kipa na titi, kinanyonya.
Yeah. Yeah.
Kimekapa, kinakula sumu kama yote, kwa sababu vile vipodozi viambata sumu hata ukivinusa hivi dokta, vinakuwa kama vinapalia hivi.
Yeah. Ni kweli.
Sijui kama unanielewa.
Naelewa.
Kwa hiyo Mwenye masikio dokta nasikia.
Na asikie.
Mimi na enjoy, nafurahia kwa elimu unayoitoa.
Yeah. Ni kweli.
Aha, huyo mtoto wa miaka 8, baba akafurahi, mama akafurahi.
Kwa hiyo tulikwenda vyema na namshukuru Mungu kwa ajili yao, tulimaliza vyema kwa kuwa naamini walifanya mabadiliko kwa 100% juu ya maisha yao.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya mfano mdogo sana ambao tumeshare na wewe ambao unatutazama leo. Lakini yapo mambo mengi sana. Umetoka kumsikia Dr. Elizabeth hapa, anakuthibitishia kuwa sio tu huyu ambaye nimekupa mfano kwako, mtoto wake wa mwisho naye amepita kwenye changamoto hizi hizi, ni kutokana tu na maisha ambayo aliamua kuyaishi wakati wa ujauzito na baada ya ujauzito. Kwa hiyo kwa namna hii kumemhatarishia mtoto, bahati mbaya amepita kwenye changamoto nyingi sana za kiafya, na kama ikiwa hauko vizuri kifedha, sina hakika kama unaweza ukapambana na kumanage dalili zitakazomkuta mtoto wako baada ya kumzaa, kwa sababu matibabu ni gharama sana.
Sana sana.
Sio tu gharama ya matibabu, muda, lakini pia kuna namna saikolojia ya mtoto inaharibika pale ambapo wenzake wako kwenye kipindi cha mtihani, yeye yuko hospitali akipambana na matatizo ambayo kama mama ungeamua kuwa nafanya maamuzi sahihi zaidi, pengine haya matatizo yasingemkuta mtoto wako. Naomba uwe na sikio la kusikia, uwe na moyo wa kuamua kufanya mabadiliko juu ya mitindo ya kimaisha unayoifanya kwenye maisha yako ya kila siku ya vipodozi. Na kwa namna jinsi unaweza ukafanya mabadiliko, nitasema hapa mwishoni vitu gani ambavyo vinaweza kuwa ni msaada, pengine labda kwa wewe mama ambaye unajikuta kweli dhamira yako baada ya kutusikia, umeamua na umedhamiria kweli unataka kufanya mabadiliko, na mabadiliko hayo unataka uyaone yakitokea kwenye maisha yako.
Natamani tu malizie dokta, kwa sababu muda wetu nao sio rafiki.
Mabadiliko ninayoyazungumzia ni kwanza, unapaswa kuamua kuacha kabisa matumizi ya vipodozi viambato sumu. Na hii naomba niiseme tena na tena na tena. Mwanamke ni urembo. Urembo wa jinsi unavyoonekana ndivyo unavyokufanya upate confidence, unawili, yani kuna namna jinsi gani utakavyokuwa ndivyo utakavyoitwa mwanamke. Unaacha vipodozi viambato sumu, unafanya nini? Njoo kwenye vipodozi viambato asilia. Na kwa mimi nina uhakika kwa 100% kwa sasa kwa Tanzania hakuna mzalishaji anayezalisha vipodozi bora zaidi ya Grace Product. Kwa hiyo vipo vipodozi vya kutosha sana kwa ajili ya ngozi yako, kuanzia mafuta ya nywele, mafuta ya ngozi, dawa za meno, vitu mbalimbali asilia ambavyo kwa kuvitumia vitu hivyo hutajuta kwa nini uliacha matumizi ya vipodozi vya ambato sumu. Kwa hiyo kwa hii naomba nikusihi sana kwa wewe mama ambaye unapata changamoto na una dhamira ya kuacha, usisite kufika ofisini, ofisi za Grace Product. Fika pale ili tuweze kushauriana ni namna gani unaweza ukaacha vipodozi vya ambato sumu na ni namna gani unaweza ukaingia kwenye matumizi ya vipodozi vya ambato asilia. Lakini kwa wewe ambaye huwezi kutufikia, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited ameeleza vyema ni namna gani unaweza ukavipata hivyo vipodozi huko huko ulipo. Kwa namna yoyote ile ambayo unaamini unaweza kupata changamoto, yatatolewa mawasiliano ili kuona ni jinsi gani unaweza ukafanya mawasiliano nasi.
Dokta, binafsi ni kushukuru sana.
Naam. Nashukuru.
Kipindi kimekuwa kizuri sana.
Ni kweli.
Elimu yako uliyoitoa, mwenye masikio na asikie.
Na asikie. Ni kweli.
Na mada yetu ya leo ilikuwa ni urembo,
Ukatili wa mtoto dhidi ya mrembo, dhidi ya urembo.
ukatili wa urembo dhidi ya.
Yeah.
Naamini mzazi umetusikia vizuri sana, dokta umemsikia vizuri sana, lakini niendelee kukuomba dokta, usinichoke.
Yes.
Tuendelee kutoa elimu hii kwa ajili ya Watanzania na dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu watu wengi sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa sana za kansa.
Sitawahi kuchoka. Yeah. Ni kweli.
Kansa zimekuwa kansa.
Nyingi, yeah.
Watoto wetu wamekuwa na changamoto sana za hormone imbalance, mifumo ya uzazi.
Yeah. Hormonal imbalance, mifumo ya uzazi. Yeah.
Tumeona ndoa nyingi, vijana anaolewa leo, kesho anarudishwa nyumbani.
Yeah.
Lakini unaweza kukuta tatizo pia sio kwa mtoto wa kike tu, hata kwa watoto wa kiume.
Hata kwa watoto wa kiume hapo. Ni kweli.
Hapa tunaangalia pande zote mbili, wanaathirika watoto wote kwa sababu ya sisi wazazi wa kina mama tunapata ujauzito, bado tunaendelea na kutumia nini, kemikali kali.
Ni kweli. Wote. Yeah. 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 Yeah.
Tuangalie namna ambayo unapokuwa mjamzito, lakini ukiweza kabisa kuachana na vipodozi vya viambata sumu utakuwa salama zaidi. Kuna wengi naamini hii elimu imewagusa na watataka kufahamu zaidi na zaidi, hasa katika mama anapokuwa mjamzito anatakiwa aweje, aishi maisha gani.
Imewagusa ni kweli. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini wapo wengine Wanaweza wasinielewe mimi, akataka tu mimi nataka nimuone Dr. Roger, najua watatumia namba yako hiyo hapo ya simu, watakutana na wewe, utazungumza nao.
Yeah. Ni kweli. Yeah.
Kuna wengine naamini watahitaji tiba za kihospitali, si ndio?
Ni kweli. Yeah.
Lakini wale ambao wana ngozi ambazo zimeshaharibika, niko hapa Daktari Elizabeth kwa vipodozi hivi hapa ambavyo umeweza kuona, hata mimi nilitumia nikaumia kama unavyoona picha yangu hapo, lakini leo ukiniangalia ni mrembo, niko vizuri, nimependeza, mtanashati, japo ndo tunaishia kwenye vipara, lakini pamoja na vipara bado tuko vizuri, ngozi zetu ziko vizuri, si ndio dokta?
Yeah. Yeah. Unavutia. Yeah. You're beautiful. Yeah. Ni kweli. Zinanawiri. Yeah.
Mimi sina la ziada, nikushukuru sana wewe ambaye umetupa muda wako, umeangalia kipindi hiki na ukukaa bure wala ukupoteza muda wako bure. Kuna mengi umejifunza na hayataishia kwako. Naamini una ndugu zako na marafiki zako na majirani zako, utaweza nao kuwapa elimu hii ambao hawakuweza kuangalia kipindi hiki, si ndio dokta?
Kuisikia. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Acha tu nikushukuru dokta wangu, asante sana.
Thank you. Jamani.
Wewe ni mfano wa kuigwa.
Wewe.
Natamani na madaktari wengine wapate muda na kuweza kutoa nafasi yao na kuweza kuja kuzungumza kuhusiana na afya zetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna afya za akili ambazo zingine zinaletelezwa na vipodozi pia viambato sumu, kwa sababu vipodozi vikizidi sana mwilini, matokeo yake vinakwenda kuharibu nyingi tu.
Ni kweli. Ni kweli. Na sehemu nyingine ya ubongo, sehemu nyingine za mwili, macho, yes.
Kama mimi, si unaona mimi macho kila siku dawa dawa dawa, yote ni nini?
Ni kweli. Yote ni changamoto ya vipodozi.
Na akili kidogo zinakuwa zinayeyuka kidogo, kwa sababu tunaishia kwenye maoperation. Tumepigwa operation ya kichwa, pigwa operation ya pua, na naamini kwamba unapoingia hata kule theater, unapopigwa yale manusu kaputi yanaharibu pia, yana athari pia kwenye, alafu unapoteza pia nini wanasema kumbukumbu.
Yeah. Yeah. Yana athari kwenye ubongo, ni kweli. Ni kweli. Hata kumbukumbu. Yeah.
Tunaona muda mwingi ukinitoa kidogo naanza kufikiria kidogo, narudi pale, ukinirudisha narudi vizuri. Umenielewa eh? Habari ndio hiyo. Vipodozi viambata sumu sio vipodozi salama. Mtaji namba 1 ni nini?
Afya yako.
Afya yako.
Ni kweli. Bye bye.
Ciao.
Till next time.
Thank you.
Bye, thank you.
Yajayo kwenye Grace na Asili Yangu.
Yale madawa mtoto anayowekwa na yanauma, sisi wenyewe tukiweka tunaungua.
Yeah.
Katoto kameanza kadogo, dokta, umeanza kukekea masumu kama yale, yanatembea kama unavyosema kwenye nini? Kwenye damu.
Kwenye damu, ni kweli.
Madhara yake ni yapi? Najua nayo utatueleza, si ndio?
Yeah. Kwa mtoto ambaye hajakuwa vyema, kemikali nyingi zinazowekwa kwenye vile vipodozi huwa zinahatarisha mifumo yake ya homoni, mifumo ambayo inatumika kwenye kupanga hedhi, kwenye kupanga mayai, unawiri wa ngozi, ustawi wa mtoto, unawiri wa mifupa, mifumo ya damu.
Mtoto kuanzia miaka mingapi dokta, fafanua hapo, mpaka mingapi ndo anaweza kutumia dawa ambayo ina fluoride ndani yake?
Kwa resho ya watoto, kwa mfano wa miezi 6 tunasema huwa hatumpigishi mswaki, tuna swipe, tunaosha zile fizi zake, si ndio? Lakini tuna commence kwenye miaka 13, kipindi ambacho tunaamini hapa mtoto atakuwa amepita kwenye gap, anakaribia kwenye gap ya barehe na kuna mabadiliko huwa yanafanyika kwenye mwili wake. Kwa hiyo chini ya miaka 13 kumkinga dhidi ya fluoride ni kumuondoa kwenye ukatili wa urembo dhidi yake.